Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya leo, ikiwa leo ni Alhamisi ya tarehe 14 Novemba mwaka wa 2019 katika juma la 32 la mwaka C wa Kanisa. Tukiwa tunaelekea mwishoni mwa mwaka wetu wa Kanisa kwa kadiri ya kalenda ya liturujia, Mama Kanisa anatupatia nafasi ya kutafakari tena neno la Mungu. Ujumbe tunaoupata leo katika somo letu la Injili ni uwepo wa ufalme wa Mungu ndani yetu na ujio wa Kristu kwa mara ya pili katika hali ya utukufu. Kabla ya kuendelea na tafakari yetu, tusikilize somo letu la Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 17 aya ya 20 hadi ya 25. Yesu alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule. Kwa maana tazama, ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Akawaambia wanafunzi, siku zitakuja Mtakapotamani kuona siku moja katika siku zake Mwana wa Adamu, msione. Tena watamwambia, tazama kule, tazama huku, msiondoke mahali mlipo, wala msiwafuate. Kwa kuwa kama vile umeme umulikavyo toka upande huu chini ya mbingu hata upande huu chini ya mbingu, ndivyo atakavyokuwa Mwana wa Adamu katika siku yake. Lakini kwanza hana budi kupata mateso mengi na kukataliwa na kizazi hiki. Neno la Bwana. Ndugu zangu, tumemsikia Kristo mwenyewe akiwaambia Mafarisayo kuwa ufalme wa Mungu u tayari kati yao, ingawa matarajio na matazamio ya Mafarisayo waliutegemea ufalme wa Mungu uwe kama falme za kidunia. Kwa mantiki hii sasa ndiyo maana wanakuwa na shauku ya kutaka kujua kuwa ni majira yapi ufalme huo ungefika. Sambamba na ujio wa ufalme wa Mungu, walimtegemea Masiha ambaye angekuja kuwakomboa katika hali zao za kisiasa, kiuchumi na katika nyanja za uongozi, wakimfananisha Masiha na viongozi wengine wa ulimwengu huu. Wapendwa taifa la Mungu, ufalme wa Mungu umekuwapo tangu kuzaliwa na katika makuzi ya Kristo mwenyewe. Kristo aliye ufalme wenyewe amekuwa akifundisha na kueneza kwa kusisitiza upendo kati ya watu na kuwasihi wauishi upendo huo. Ufalme wa Mungu ulishuhudiwa na wachungaji pale Bethlehemu, sehemu alipozaliwa Yesu. Uliendelea kujidhihirisha pale Yesu mwenyewe alipotolewa pale hekaluni. Mzee Simeoni pamoja na Ana aliyekaa daima kumtukuza Mungu pale hekaluni waliushuhudia. Simeoni akatabiri namna ya maisha yake yatakavyokuwa, na baada ya utabiri huo akamtukuza Mungu kwa kuimba wimbo ujulikanao kama wimbo wa Simeoni. Rejea Injili ya Luka sura ya 2 aya 29 hadi ya 32. Simeoni na Ana waliutambua ufalme kwa kufunuliwa na Mungu mwenyewe. Lakini pia ufalme wa Mungu ulijitokeza kule Galilaya kwa wavuvi na watu wengine. Katika matukio haya yote, Mafarisayo hawakutambua bado, kumbe waliendelea kusubiri zaidi ishara ambazo zingeambatana na ujio wake na ufalme wa Mungu. Kristo anaendelea kuambia Mafarisayo kuwa ufalme huo utakuja ghafla katika hali hiyo katika ujio wake wa pili. Kina Simeoni na kina Ana watakuwa wachache kama ilivyokuwa katika kipindi cha Kristo, kama hatutajiweka katika hali ya utayari kila wakati. Wapendwa taifa la Mungu, kwa kadiri ya maandiko matakatifu tunaugawa ujio wa Kristo katika namna kuu mbili. Namna ya kwanza ni ile ya ujio wa Yesu akiwa katika hali ya kibinadamu, akichukua udhaifu wetu, na kikubwa zaidi ni ule moyo wa unyenyekevu na upendo mkubwa wa kukubali kufa kwa ajili ya dhambi zetu katika msalaba wake mtakatifu. Katika ujio huu, Wayahudi na Mafarisayo na wale watu wa kipindi hicho cha Yesu hawakuamini kama waliyemtegemea kuwa na nguvu za kimungu angechukua hali hiyo na kufa msalabani, sababu walimtegemea aje katika hali ya mamlaka na utawala mkubwa. Namna ya pili ya ujio wake ni ule atakapokuja katika hali ya utukufu, enzi, utawala, mamlaka Makubwa kuja kuwachukua waliotazamia kwa matumaini ujio wake wa mara ya pili. Katika ujio wake huu katika ufalme, tunaambiwa utakuwa katika hali ya ghafla na katika mazingira ambayo hayakutarajiwa na wengi. Mwana wa mtu atakuja kama radi imulikayo toka upeo wa wingu hata upeo mwingine. Rejea Injili ya Luka sura ya 17 aya ya 24. Lakini heri mtu yule mara ajapo atamkuta akikesha. Ufalme wa Mungu utakuja ghafla. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 24 aya ya 44 na waraka wa pili wa Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 aya ya 2. Ujio wa pili wa Kristo unatutaka daima kujitayarisha na tamaa ya mioyo yetu daima iwe tayari kukutana na Kristo katika ufalme wake. Wapendwa taifa la Mungu, kutambua ufalme huu hauhitaji sana kuangalia mbali na mazingira yetu na uelewa wetu wa kila siku katika maisha yetu, bali ni kutambua, kujua na kuelewa nguvu na uwepo wa Yesu katika maisha yetu ya kila siku. Kwa namna nyingine, majira ya mwisho ya ujio wake utakaofuta kila chozi katika macho yetu na kuwa mwisho wa mahangaiko yetu yote, tayari upo umeshaandaliwa. Ni juu yetu kujitahidi kuishi vyema ili tuweze kuufikia. Uwepo wa amani na upendo kati yetu ni ishara wazi za kuweza kutambua ufalme wa Mungu. Daima tumombe Mungu atujalie kuzitunza na kuzieneza tunu hizi njema kati yetu, ili kweli ufalme tulioahidiwa na Kristo tuweze kupata. Jumuiya yeyote inayoishi kwa upendo, tutegemee kwayo umoja, amani na maelewano, na hapo kweli tutaudhihirisha ufalme wa Mungu kati yetu. Kinyume cha tunu za upendo na amani katika jumuiya yeyote, chuki, vita, malumbano na magomvi yatatawala. Tumombe Mungu atujalie tunu ya upendo ili tuushiriki ufalme wake. Katika mwezi huu tuwakumbuke ndugu zetu marehemu walioko toharani kwa kuombea misa takatifu ili wapate utakaso wa dhambi zao. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frater Dickson Manimba kutoka Jimbo Katoliki la Geita, ninayesoma katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua Ntungamo Bukoba, mwaka wa kwanza wa falsafa.